Tuelekee Mombasa ambapo familia moja inamtafuta mpendwa wao aliyotoweka kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Beatrice Kanini aliondoka nyumbani kwao Meru kurudi hapa Nairobi Januari mwaka jana ili kutafuta kibarua, ila hajaonekana tena hadi sasa.
Safari ya Beatrice Kanini kutoka Meru Januari mwaka 2024 kuelekea Nairobi kusaka kibarua ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa nduguye Dennis Murangiri na familia kumtia machoni. Tangu hapo wamekuwa na kibarua cha kumtafuta bila ya mafanikio.
Imekuwa ni challenge kwa upande zote, kwa upande wangu, kwa upande wa mangu. Mi though saa ingine mi najipea tu ile nguvu. But kwa upande wa mangu nadhani imekuwa ni pressure sana, pressure kabisa. Because unaona ndio first born wake. Baadaye amekuja amepotea tu, hapatikani tena. So imekuwa tu ni challenge, imekuwa tu ni challenge, imeniadhiri mimi mwenyewe kwa sababu yani ndio alikuwa sister wangu wa karibu sana. You see, in our family is our first born.
Mazungumzo na Dennis yalikuwa kupitia mtandao wake wa Facebook, na baada ya kimya kirefu familia ilianza kumsaka na kuripoti katika kituo cha polisi cha Kasarani jijini Nairobi. Hali hii imewacha katika njia panda, kwani watoto wake Beatrice wamekuwa wakiuliza aliko mama yao.
Though huyo mkubwa kidogo, yeye sasa aliweza kujulishwa kuwa mamake afungulii simu na hapatikani. Sababu sasa yeye kidogo miaka yake ni mingi kidogo, anawezaelewa maybe, though haelewi nini haswa chenye kilifanyika. So tuseme maybe hata kwa shule maybe anapitia hizo challenges saa ingine, maybe even in studies anaweza kuwa anafikiria sana kwa nini ilimwapenia mamake.
Wanasema imekuwa ni simanzi wasijue hatima ya mpendwa wao, kibarua cha kuwafunza watoto kikiwa mzigo kwao.
Iko wasiwasi. Unajua ili ujue mtu labda alikufa ama yuko mahali fulani, labda nyinyi mlikosana hataki muonane, basi ile uko kuangiza tu uelewi anything, hujui nini kilimwapenia, inakuwa wasiwasi sana.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja familia hii imeachwa katika njia panda, wasijue aliko jamaa yao, sasa wakiitaka serikali kuharakisha uchunguzi dhidi ya aliko jamaa yao. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Bamburi, kaunti ya Mombasa.